Well, ninayo habari njema kwa ndugu zangu kutoka DR Congo, hasa wale ambao wanaipenda dini. Nikisema wanaipenda dini, namaanisha watu ambao mnampenda Mwenyezi Mungu. Na imani watu wengi mnampenda Mwenyezi Mungu, right? So hii ni good news kwa ndugu zangu wote kutoka DR Congo, hasa hasa wale ambao mnapatikana mkoa wa Kindu na viunga vyake, lakini pia na mikoa ya jirani. Sheikh Ahmed Bin Ngoy Qadhwi, mudahiri wa Kiislamu maarufu kwa sasa hapa nchini Tanzania, hivi karibuni anatarajiwa kutua nyumbani kwao huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mkoa wa Kindu Maniema, baada ya kuja kusoma Tanzania na kuchukua shahada yake ya Thanawi. Thanawi ina maana ya diploma ya dini kwa muda wa miaka 8. Tayari tumeona matangazo imeshaanza katika mji wa Kindu na kutarajiwa kupokelewa na group la vijana wasomi huko Kindu, group ambalo linaongozwa na Sheikh Ismail Al Hussein Sudais wakifuatiwa na Sheikh Isa Mangala Ahmad King'ombe. Lakini pia kutakuwepo na Sheikh Jafari, Sheikh Ibnu Taimia, kuna Sheikh Francis Bushiri, Sheikh Muslim na wengineo. Waimbaji maarufu wa kaswida pia huko Kongo watakuwepo kama Hassan Ali, Alain Wakoshi na wengineo. Wale wapenzi wa dini, tarajieni kumpokea kijana ambaye kwa sasa anaitikisa Afrika Mashariki ya West Africa. Naomba nieleweke, sio kuwa anajua zaidi ya wenzake, hapana. Na maanisha ni mkongomani mdogo upande wa dini, na anatuonyesha sisi wa Tanzania kama na wao pia wanaweza katika njia ya heri, wanaweza chukua elimu kwetu na wakaifanyia kazi. Kama tunavyojua, Kongo wapo nyuma sana katika mambo ya dini ya Kiislamu. Ni nchi ambayo imetawaliwa na Waroma. Naomba endelea kufuatilia channel yetu ya Mido Simba. Kila hatua ya Sheikh Ahmed itakuwa inapostiwa hapa. Mr. MIDDL Mido Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.